Watakikana wawe na sifa gani? Kama kijana wa Kiislamu, Uislamu wakutakaje wewe uwe? Ni sifa zipi uzitafute ujipambe nazo? Na hapa ni mahala muhimu sana, kwa sababu katika ulimwengu tunaoishi leo, sio tu walioko mbali na Uislamu waudhuru Uislamu, bali mara nyingine walioko ndani ya Uislamu waudhuru zaidi Uislamu kwa sababu waupeleka makosa sivyo ulivyo. Hii ni fikra ya kimsingi sana. Wajua dawa, mgonjwa anadhurika mara mbili. Anadhurika wakati asipotumia dawa na anadhurika wakati akiitumia dawa makosa pia. Yule bwana mmoja kwa mzaha ameandika katika mitandao kwamba ni nini tofauti ya 3 mara 1 na 1 mara 3? Kimathematics haina tofauti, sio? Zote jawabu litakuwa ni ngapi? Ni 3. Lakini kuna mwingine kimzaha akajibu akasema, ukitaka kujua tofauti ya 3 mara 1 na 1 mara 3, nenda hospitali, daktari akuandikie dawa 1 mara 3, alafu wewe kula 3 mara 1. Wakati daktari amekuandikia pale 1 mara 3, izungue ile ilikuwa ni 1 kisha alama ya mara kisha 3. Ondosha 3 upande hunu weka huku na 1 weka upande hunu, alafu uangalie result. Hivyo hivyo Uislamu, mfumo wowote uwe wa kimungu, wa kimbingu ama uwe wa kibinadamu, wa kiardhi, ukitekelezwa makosa misingi yake unaleta matokeo ya makosa. Hata hii sala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia kwa dose, kama daktari anavyokuambia ukipewa dawa za malaria unaanza na 4 alafu kila siku 2. Na hivyo ndivyo amekwambia, asubuhi nataka uswali rakaa 2, adhuhuri uswali rakaa 4, alasiri uswali rakaa 4, maghribi uswali 3 nini. Wewe maswali yako mingi wamuuliza Mungu kwa nini 2, lakini daktari umuulizi kwa nini 2. Leo utakuta watu wengi wakwambia, ustadhi, lakini kwa nini asubuhi sisi twaswali rakaa 2? Hebu nieleze akili yangu ifahamu. Ulipokwenda hospitali daktari akakwambia meza 2 mara 3, imani yako kwa daktari ni kubwa sana. Na ukiulizwa utasema, sasa mimi nitajuaje si daktari akanambia? Sasa Mungu na daktari aliye bora ni nani? Kwa nini maswali haya umuulize? Huu Uislamu mumepatiwa kwa mipango, sio upeleke unavyotaka wewe. Sala, saumu, ibadati hizi zikitumiwa makosa, zikitekelezwa makosa, zitasababisha matokeo ya makosa. Katika wakati sisi tunajiona twasali na twafeli.